Na basi kutoka kwa Marian tunakwenda moja kwa moja kwa mwanahabari wetu Collins Shitiabai, manake tunaarifiwa kwamba wauguzi na viongozi kutoka kaunti ya Trans Nzoia wametamaushwa na hatua ya serikali ya kushindwa kuanzisha mazungumzo na wauguzi ili kusitisha mgomo wao. Basi kupata kujua mengi kuhusiana na hilo, kama nilivyosema, tunaungana sasa na mwanahabari wetu Collins Shitiabai. Shitiabai, pengine ni viongozi gani hawa ambao wametoa tetesi hizo, na ikizingatiwa kwamba muda mfupi uliopita rais pia alikuwa ametoa kauli yake kuhusiana na msimamo wa serikali akisema kwamba ni lazima wauguzi warudi kazini, la sivyo watakosa nafasi zao, kumaanisha kwamba watapigwa kalamu. Je, kufikia sasa bado msimamo wao ni huo huo wakitaka mazungumzo yafanyike ama wamegeuza msimamo?
Asante Mwanahamisi, kufikia sasa bado msimamo wao ni huo huo. Wanasema kwamba iwapo serikali ya kaunti haitajitokeza na kuanzisha mazungumzo nao ili kuhakikisha kwamba wanarejea kazini, basi huenda wakakosa kurejea kazini, na sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuanzisha mazungumzo. Ni hali ambayo imewafanya viongozi kutoka eneo hili, wale ambao wanajiita opinion leaders, kujitokeza na kuitaka serikali ya kaunti ama maafisa wakuu wa serikali ya kaunti ya Trans Nzoia kuhakikisha kwamba wanawaita wale wauguzi kwenye kikao ili kuhakikisha wanazungumza na kurejea kazini. Itakumbukwa kwamba ni siku 10 sasa tangu mgomo wa wauguzi kuanza katika kaunti ya Trans Nzoia. Itakumbukwa kwamba sio mgomo ambao unaandaliwa tu katika mji wa Kitale ama katika hospitali kuu ya Kitale, pia katika zahanati zote 104. Hivyo basi katika maeneo ya nyanjani, wale wakazi wa maeneo hayo pia wanakosa huduma muhimu za matibabu. Moja kwa moja nitazungumza na hawa opinion leaders ama viongozi kutoka kaunti ya Trans Nzoia waweze kutuelezea, je, wangependa mwafaka uweze kuafikiwaje baina ya serikali ya kaunti ya Trans Nzoia na wale wauguzi ambao tayari wameanza mgomo wao katika eneo hili, na kufikia sasa ni siku 10 wagonjwa katika eneo hili hawajapata huduma zozote katika hospitali na zahanati za kaunti ya Trans Nzoia. Utuambie, serikali ya kaunti inapaswa kufanyaje ili kuhakikisha mgomo huo unasitishwa?
Ndugu yangu Collins Tafai, vile unavyojua ni kwamba sisi kama viongozi ambao tunatoka Trans Nzoia hii tumekasirishwa sana na haya mambo ambayo yanaendelea, kwa sababu ukiangalia watu wetu wengi wao, ukiingia kule kwa district ama referral yetu ya kaunti hii, utapata kwamba watu wetu wengi wako wanaumia. Mimi mwenyewe nimekuwa kule nikaangalia jana mama akiwa mgonjwa pale kwa gate amekaa chini, na iliniumiza mimi roho sana. Na ndio maana sisi kama viongozi wa area hii tumesema kwamba tunataka viongozi waje kwa meza, akiwemo gavana wetu, wauguzi na madaktari wakuje kwa meza ili tukae chini tuweze kuongelea mambo ya Trans Nzoia. Sisi tunamshukuru Chief Officer wa Health Bwana Barasa, amefanya kazi mzuri, na hata jana tumeona madawa yameingia, lakini issue ya nurses lazima wa address, wakae chini, watafute mbinu ili tuweze kusaidiana, maana tukiachia Barasa peke yake hataweza. Na jambo lingine ambalo sisi tunakashifu, waziri wa health yeye ameonyesha kwamba hana interest na kuongea na manurses, na hii ndio imeongeza shida, kwa sababu yeye hajaonyesha moyo wa kutaka kuongea na nurses ili tuweze kumaliza shida hii. Tunamwambia Waziri Tanguli aache kiburi, arudi chini, aongee na nurses ili kazi ifanyike.
Okay. Sasa wewe kama kiongozi ungependa serikali ya kaunti ifanyaje ili wagonjwa wasiendelee kupata dhiki kupata matibabu?
Bwana Kitiavai, kile ambacho ningelipenda kusema ni kwamba jambo lolote hata liwe nzito kiasi gani, watu wakija pamoja kuongea, hilo jambo hutatuliwa. Na ingawa mgomo huu ni wa nchi mzima, si Trans Nzoia peke yake. Kama vile mwenzangu ameongea, tunatoa mwito kama viongozi, gavana wetu pamoja na cabinet yake, wauguzi pamoja na madaktari wakae chini ili huu mgomo wa siku 10 upate kufika mwisho, kwa sababu wale ambao wanaumia si hao ambao wanaitisha pesa au mishahara. Wale wanaoumia ni wagonjwa ambao wanahitaji matibabu katika zahanati na katika rifaro yetu ya hapa Trans Nzoia. Na iwapo hawatarudi kazini, watu watapoteza maisha yao na watu wengi wataumia sana kwa sababu ya Mahitaji ambayo wauguzi na madaktari wanaitisha. Mwisho, ningelipenda kusema ya kwamba katika Trans Nzoia yetu hii hatuna board ya hospitali ambayo inaweza kurun referral hospital. Na kama board ingekuwako, tungetumia hiyo board kuita mkutano ili watu wakae chini waongee. Lakini kwa sababu hakuna board, governor awe mstari wa mbele kujua ya kwamba watu hawa wamekaa chini na wameongea. Tunajua governor wetu ana mawazo mazuri na ana mpango mzuri kuhusu kaunti hii, lakini cabinet yake ndiyo inamrudisha chini, ndio kazi haiwezi kuendelea. Kama vile mwenzangu amesema, waziri wa health Mheshimiwa Tanguli kabisa arudi chini, na kama ameshindwa na kazi aondolewe katika huo wadhifa wa kusimamia health ya Trans Nzoia, aletwe mtu mwingine ambaye atakuwa na moyo wa kuweza kuleta watu pamoja na waongee na hii shida iondolewe.
Juzi juzi tumekuwa tukizungumza na baadhi ya wauguzi, wanasema wamejaribu kuandaa mazungumzo, na nyinyi mnasema waandae mazungumzo na mazungumzo hayo wameshindwa. Nyinyi mnapenda hatua gani ichukuliwe baada ya mazungumzo kugonga mwamba?
Asante, asante. Kwa hivyo kwanza kabisa nataka niseme mimi naitwa Boniface Cheloti nikiwa kiongozi kutoka katika eneo la Saboti. Mwanzo nataka niombe tu ya kwamba gavana wetu pamoja na waziri wa afya Mama Christine Tanguli waweze kukaa chini pamoja na wauguzi ili wafanye mazungumzo, wapate suluhisho ya kudumu kwa hii shida ya nurses kugoma. Mimi nimetembea katika mahospitali yetu, nimekuwa kule Saboti Sub County District Hospital. Wauguzi wagonjwa wanaumia. Wagonjwa wanaumia ni kwa sababu ya mgomo ambao unaendelea, mgomo ambao umekuwepo kwa siku 10. Na ningependa sana nimwombe gavana wetu. Gavana wetu ana nia nzuri kwa watu wa Trans Nzoia. Lakini vile wenzangu wamesema, wale ambao wanatulet down ni viongozi katika cabinet yake, haswa saidi yule waziri wa masuala ya afya Mama Tanguli, namuomba aweze kuwajibika, achukue hatua ili nurses waweze kurudi kazini, wagonjwa wetu waweze kupata nafuu.
Labda mwisho tu kwa sababu ya muda.
Mimi kwa majina naitwa Fred Kwanusu, former County Council Chairman. Ningependa tu kusema tu jambo moja. Kaunti hii ni yetu. Ingekuwa vizuri hao watu wote wakae pamoja na tumalize hii mambo ya msoso. Hospitali hii ni yetu. Hakuna haja tuone tukimbilie watu wenye wamekufa na badala tusaidie hawa. Ningependa kuomba tu kwa kaunti yetu, tuko na kitu inaitwa specific ward fund 24 million per ward. Sasa hiyo pesa ingepunguzwa isaidie madaktari kulipa hawa pesa. Hiyo tu ndio maneno mimi naomba tu, lakini hakuna haja tuongee ati fulani anafanya mbaya, fulani afanye namna gani, lakini naomba hospitali yetu, hata vile wenzangu wamesema, minister concerned apepe hii mzigo mwenyewe, asifanye na acheze msaa na watu. Asante sana.
Asante. Kama ulivyosikia Mwanahamisi na Babu pale studioni, wanasema wanataka serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba inaandaa mazungumzo. Pia itakumbuka kwamba wale wauguzi ambao wanagoma katika kaunti ya Trans Nzoia wanasema kwamba hawana vifaa maridhawa za kuweza kutekeleza wajibu wao, na pia walikuwa wanalalamikia uhaba wa madawa katika hospitali na zahanati katika kaunti ya Trans Nzoia. Hivyo basi wanaitaka serikali ya kaunti kuhakikisha inatekeleza hayo ili waweze kurejea kazini. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale sina la ziada, kwako studio.